Toa yote, toa yote. Toa yote uliambiwa kwa wapi?
Hii tuliambiwa ni ya hospitali. Hii ni hospitali tuliambiwa sisi. Hii tuliambiwa ni hospitali.
Hii si trash bag ya kubebea taka.
Ni ya kubebea taka. Hizi ni vifungashio lakini
Hiyo ni bebeo, hiyo ni mifuko ya plastiki kabisa.
Sasa mheshimiwa, changamoto umeziona? Nilikwambia kwenye conference kwamba mifuko haitotosha. Waje kwa wadau.
Sasa mifuko haitatosha mwanzo. Basi jamani, unaona kama mnavyoona watu wameitikia wito wa serikali, wameacha wanauza mifuko mbadala sasa hivi. Huyu msambaa huyu anatoka Bumbuli. Kwa hiyo hakuwa hana namna yoyote. Lazima kutii maagizo ya serikali. Kwa hiyo mifuko iko namna mbali, tuna aina hii sio yenye mikono ambayo ndio inabeba uzito mkubwa zaidi. Na kuna kama huwa. Na hii ni ya karatasi. Lakini soko litakuja, unajua kadri siku zinavyoenda, hii kwanza itashuka bei sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanazalisha na kuagiza. Ila haina shida. Ila haina shida kwa sababu ina viwango vyake mikubwa. Takataka lazima kwa sababu zina maji maji zile. Zile zinaruhusiwa. Kwa mjoshi. Asante sana.
Sasa nilikuwa nauliza, wamesema kwamba hii nayo hairuhusiwi, lakini ni kilo 5 ya sukari inaingia kwenye nani ya sukari na huwa sukari ya kilo 5.
Sio ndani kabisa, tuko kwa nje. Yaani shimoni tuko kwa nje.
Kama umekuja umeshafunga bidhaa ndani kutoka kiwandani au huko ilikotengenezwa ndio sawa. Huu ni mfuko wa plastiki.
Lakini mheshimiwa, kuna sukari inakuja kilo 50, huwa inapekiwa kilo 5 5.
Bila shaka yoyote. Ile ikija imeshafungwa ndio sawa. Lakini kama hivi si sawa. Hii nani anauza?
Na pia mheshimiwa, nitaka niulize kitu kimoja. Kwa mfano kuna yale marora ya nani ya
Yale si yanaenda kwenye kiwanda, sawa, au mahali inapozalishwa, alafu bidhaa inawekwa mle ndani
tunafungia wanatengeneza kama rola size tofauti tofauti, 2 kwa 4, 2 kwa ngapi ngapi,
na inawekwa bidhaa inapouzwa tayari ile inakuwa
karanga nini korosho
ile sawa, ile haina shida. Ile haina shida.
Ile
Lakini Mheshimiwa Waziri, unachoongea hapa kama ndio mambo. Unafikiri yeye anaweza yeye sasa akachukua yeye akaja
kwa sababu nikaja kuuza, kwa sababu kiwanda kiko Morogoro kwa mfano, wanazalisha ile tubing ambao wanauza kwa size tofauti tofauti. Mimi nakwenda kununua ili nije nipeki kwa ajili ya wale watu wadogo wadogo ambao wanauza karanga, wanauza korosho, ubuyu, vitu vidogo vidogo kama hebu leta nani? Leta hizo, leta hizo. Hizo tunazikata kidogo kidogo kutoka kwenye rola.
Ambacho sasa unajua ambacho sisi tumekataza ni kitu kinaitwa kibebeo. Sawa. Hiki ni kifungashio, sio? Hiki si unatia bidhaa humu ndani, alafu hii bidhaa inauzwa na nani yake, sio? Kwa mfano korosho inatiwa humu ndani.
Karanga inatiwa, ubuyu unatiwa na ice cream inawekwa.
Sasa shida iliyopo ni kwamba hii na hata hii mifuko mbadala ambayo sasa hivi inauzwa, baada ya kipindi cha wiki moja au mbili, TBS, wakala wa viwango Tanzania, watatoa standards, viwango vya aina ya vifungashio na vibebeo ambavyo vinapaswa kuuzwa: unene, lebo, maelezo, Na malighafi iliyotumika kutengeneza. Kwa hiyo huko tutafika, lakini sisi hatukatazi watu wauze korosho, wauze karanga, wauze
Mbuyu, nini, ice cream.
mbuyu na kadhalika, ila hii hapa hapana. Huu ni mfuko wa plastiki, huu ni mfuko wa plastiki. Tena inabidi uondoe sasa hivi eh?
Sawa. Hiyo ndoa kijana, toa hiyo.
Ondoa. Sio hapa tuna store
Na toa tu.
eh? Kwa sababu hapo unapaswa kupigwa faini.
Nashukuru. Na pia na swali moja mheshimiwa.
Twende utaniuliza huko.
Okay.
Okay.